وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathiran, amma ba'd. Alhamdulillah, tukiregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia tukiregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katuwezesha na katuafikia kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia sisi waumini, kwa sababu wapo ambao kwamba walikuwa wanatamani kuja kutekeleza faradhi kama hii, lakini kwa sababu ya udhuru au kwa sababu ya maradhi hawakuweza kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Mimi na wewe ambao kwamba tumeafikiwa kwa uchache tuseme alhamdulillah. Inshallah, katika khutba ya leo tutazungumzia mateso kwa vijana wetu na hatma ya Lamu yetu na kulinda damu ya Waislamu wenzetu. Kuchagua mada kama hii ni kulingana kwa sababu tunaona mambo yanaendelea katika miji yetu, tunaona mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Dunia imekuwa inatisha, miji imekuwa inatisha. Mambo yanayoendelea si mambo mazuri, si mambo ambayo kwamba yameruhusika katika Uislamu, si mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunataka tuangalie ni mateso gani ambayo kwamba vijana wanayapitia, na mateso kama haya yanasababisha vitu gani, ama ni madhara gani ya vitu wanavyovitumia. Tuangalie ni hatiba gani ya Lamu yetu na vipi tutalinda damu ya Waislamu wenzetu, kwa sababu tukiangalia mateso wanaopitia vijana wetu ni mateso ni makubwa. Kuna mateso yanayopitia kiakili, kuna mateso yanayopitia kimwili, mateso yanayopitia kiroho. Utapata mtu amepitia mambo ama amepitia mateso mpaka ikambadilisha akili yake, ama ukapata kijana amepitia mateso mpaka ikabadilisha mwili wake, ikabadilisha roho yake. Mtu roho ikabadilika, ikawa roho si mzuri tena, ikawa ni roho mbaya. Sasa nataka tuangalie ni mateso gani, kwa sababu kijana au vijana ndiyo nguvu kuu ya jamii yetu. Kijana ndiyo mwenye kupeleka mbele jamii, kijana ndiyo mwenye kupeleka mbele Uislamu, kwa sababu nguvu ya Uislamu ni mabarobaro, nguvu ya jamii yetu ni mabarobaro. Sasa vijana ikiwa wataharibika wote, basi jamii yetu yote itaharibika, jamii itakuwa ipo katika hatari. Sasa taka tuangalie ni aina gani ambayo kwamba vijana wanapitia mateso mpaka ikawapelekea kufanya mambo ambayo kwamba yatamudhi Allah subhanahu wa ta'ala, au wakafanya mambo ambayo kwamba itasumbua jamii na kufanya jamii ikae katika hali mbaya, ikae katika hali ya wasiwasi, kukosesha amani katika miji. Sasa kuna vitu lazima wanapitia vijana kama hawa, ndio inapelekea mpaka wakaja kufanya mambo ambayo kwamba si mazuri, wakafanya mambo ambayo kwamba yatawafanya watu wote wawe hawana tena amani. Matatizo ya kwanza ama mateso yanayopitia vijana, mwanzo ni ukosefu wa ajira pamoja na umaskini. Ukosefu wa ajira pamoja na umaskini, kijana ama barobaro akikosa kazi ya kufanya, akikosa shughuli ya kufanya, umaskini ukamtawala, ndio pale inampelekea yeye kwenda kufanya mambo ambayo kwamba si mazuri, inampelekea yeye akafanye mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule ambaye kwamba ana shughuli yake, ana kazi yake ya kufanya, si rahisi kumpata yeye atakwenda akakae maskani ama akae afikirie kwenda kufanya maovu, akae afikirie kwenda kudhulumu, akae afikirie kwenda kuiba, akae afikirie kwenda kuua. Lakini kama una shughuli yako ya kufanya, umeajiriwa katika serikali, umeajiriwa katika kampuni, umeajiriwa na mtu binafsi, una shughuli zako, una mabiashara yako, huwezi ukakaa ukapoteza muda wako, ama huwezi ukakaa ukafikiria kwenda kuyafanya maovu ama kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu kuu ambayo kwamba inasababisha vijana wetu Wafanye mambo ambayo kwamba sio, wafanye mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kuu mwanzo ni kukosa kazi. Hakuna kazi ya kufanya, watu hawana shughuli, vijana hawana shughuli za kufanya. Vijana watakaa maskani tu, leo atakaa maskani hii, ni kesho atakaa maskani nyingine, hana shughuli ya kufanya. Ndio pale inapelekea amekaa maskani hii, ameshawishana na marafiki zake, atakwenda maskani ile, atapata ushawishi, ndio pale anaenda kudhulumu, anaenda kuiba, mwisho anapelekea mpaka anaua, anamwathiri mwenzake. Ni kwa sababu amekosa shughuli ya kufanya. Lakini leo kijana kama huyu ukampa shughuli ya kufanya, ukamwajiri pahali, ukampa kazi ya kufanya, ukamfungulia biashara, hawezi kufikiria akaenda kufanya maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hawezi akakaa akafikiria kwenda kupigana na mwenzake, kwa sababu anajijua yeye ana kazi, ana familia, ana watu nyuma wanamtegemea. Sasa hawezi akakaa akafikiria kwenda kufanya maovu. Lakini mateso na mambo yanayopitia vijana ni kuwa hawana kazi mwanzo, na umaskini umewatawala. Sasa hawana kazi, umaskini umewatawala, ndiyo pale inapelekea mtu kwenda kufanya maovu. Pia mateso yanayopitia vijana mpaka inapelekea kufanya maovu ni matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu utatumia madawa ambayo kwamba hayastahiki katika mwili wako, utatumia madawa ambayo kwamba hayafai katika mwili wako. Baadaye yale madawa kama yale umeyatumia yanaanza kukupelekesha, yatakupelekesha mpaka pale unaenda kufanya mambo mwenyewe hujijui, kwa sababu ukishakutumia ule uraibu huwa si akili yako tena, kwa sababu mwili wako haujatengenezwa kwa sababu kuingiza vitu ambavyo kwamba haviendani na mwili wako. Lakini pale ukishakutumia vitu ambavyo kwamba haviendani na mwili wako, ndio pale inaanza kukupelekesha na kufanya mambo ambayo kwamba hayana faida. Pia jambo lingine inasababisha vijana wafanye maovu na machafu na mambo ya kukosesha amani ni kukosa elimu ya dini. Kwa sababu lao mtu amesoma dini kisawasawa, amepewa elimu ya dini kisawasawa, amemjua Mola wake, ameijua dini yake, basi hawezi kufikiria kwenda kuyafanya maovu, hawezi kufikiria kwenda kuyafanya machafu, kwa sababu dini hairuhusu. Lakini kijana kutokupata dini ya kisawasawa, kutokupata malezi ya kisawasawa ya wazazi wawili, ndio pale kijana anaharibika na kijana anafuata njia ambazo kwamba sizo. Na ukiangalia katika miji yetu Lamu na visiwani kote huko, tumekuwa tunadharau sana dini sisi. Watoto wamekuwa hawafundishwi dini. Mtu akisha kumaliza darasa la 8 huwa ndio basi dini ishamalizwa, sasa watu wakaendelea kusoma mambo na shule, kwamba hii dini huku haina maana tena. Sasa imekuwa mtu akishakumaliza shule darasa la 8 basi madrasa inafungwa, sasa mtu anaenda kujiendeleza mbele, kwa sababu anaona kule ndo kuna maisha, huku hakuna maisha. Ila ali Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatupa ahadi, kwa sababu tukitukua jina lake kisawasawa, tukifuata sheria zake za kisawasawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi katika maisha yetu. Lakini ikiwa tutadharau dini, vijana hatuwafundishi dini kisawasawa, ndio pale inawapelekea watu wakafanya maovu. Kwa sababu tukiangalia katika miji yetu tumekosa amani, imekuwa hakuna tena amani. Ni miji ya Kiislamu, watu ni Waislamu, vijana ni wa Kiislamu, watu utapata pia ni kabila moja, wengine ni familia moja, lakini ikawa hakuna tena kuelewana, watu ikawa wanagombana. Na ukichunguza ukiangalia sababu za kugombania si sababu za msingi, lakini yote inasababishwa na nini? Inasababishwa mtu kukosa malezi ya kisawasawa, mtu kukosa elimu ya dini ya kisawasawa, mtu kukosa shughuli ya kufanya, kukosa muelekeo wa maisha. Lakini kwa sababu ukishakosa muelekeo wa maisha, ndio pale inapelekea wewe kwenda kufanya mambo ambayo kwamba hayatumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na ashasema kwamba Allah hawezi kuibadilisha kaumu mpaka wao wenyewe wako tayari kubadilika. Haiwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubadilisha sisi akatuletea amani wakati sisi wenyewe hatutaki amani. Ni mpaka sisi wenyewe tukae chini, tutengeneze, tuitafute hiyo amani, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atuletee amani yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuletea sisi amani ama hawezi kutubadilisha sisi wanadamu mpaka sisi wenyewe tuwatake, tuamue kubadilika na kubadilisha nyoyo zetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema, Allah hatobadilisha kaumu mpaka kaumu yenyewe ijibadilishe nafsi zao. Lakini ukiangalia waona kabisa ndugu yangu au mzazi anaona mwanaye anakwenda kuwafanya maovu, anatumia vitu ambavyo kwamba sivyo, washindwa kumkataza, washindwa kumuelekeza, washindwa kumuelimisha, kisha unataka Mwenyezi Mungu ambadilishe. Ni mpaka wewe mzazi, wewe ndugu, wewe kiongozi, wewe shehe, ujaribu kumbadilisha kijana kama yule, umhusie, umfundishe, umlinganie, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie taufiki yake mtu kama yule abadilike. Lakini ikiwa tutakuwa hatutaki sisi wenyewe kubadilika, basi hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutubadilisha. Na sababu kuu ambazo kwamba zinasababisha ikawa tumekosa amani katika miji yetu, sababu ya kwanza ni kuwa watu hawamwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala hawaiogopi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekuwa hawamwogopi Allah kwa sababu wanajua kwamba hili ni asi wanalolifanya, lakini ikawa mtu bado anaendelea kulifanya kwa sababu anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuadhibu. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haiadhibu hapo hapo ukimkosea. Allah atakwenda kukuadhibu siku ya Kiyama, labda iwe umetubia huku umesafisha makosa yako. Lakini kaumu zilizopita ilikuwa ukikosea unaadhibiwa hapo hapo. Ukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anatuma adhabu yake. Lakini kaumu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kaumu wa umma bora, ni kaumu ya Bwana Mtume kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi ya sisi kurudi kwake, ametupa nafasi ya sisi kutubia kwake ili tupate kusamehewa yale tunayoyafanya. Sasa sababu kubwa mwanzo ni hiyo ya kuwa watu hawamwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawaitukuzi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia sababu nyingine ni kuwa wazazi, baadhi ya wazazi wamelegea katika malezi ya kuwapa vijana wao kabisa. Waona vijana wako ama wamuona kijana wako yuwafanya mambo ama yuwafuata njia ambayo kwamba sio, wewe kama mzazi ni jukumu lako kumuelekeza yule kijana. Wewe kama mzazi ni jukumu lako kumkataza na kumfundisha kijana kama yule, kwa sababu wewe ndio umemzaa, wewe ndio umemlea, wewe ndio unampa chakula, wewe ndio unampa malazi. Sasa haiwezekani useme kijana wangu amenishinda, na wakati wewe ndio unampa chakula, wewe ndio umempa sehemu ya kulala, wewe ndio unamnunulia mavazi. Ni wewe umweke chini kijana wako, umuelekeze kwamba njia hii na hili unayoifuata si njia mzuri, njia hii na hili unayoifuata si njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baadhi ya wazazi wamesahau majukumu yao kwa vijana wao, ndio inapelekea vijana wanayafanya mambo ambayo kwamba sio, wanafanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya waumini wote ni ndugu. Waumini wote ni ndugu. Undugu wako sio mpaka muzaliwe tumbo moja, ama undugu wako sio lazima kwamba muwe familia moja. Madamu wewe ni muumini na mwenzako ni muumini, basi nyote ni ndugu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa aslihu baina akhawaykum, muwapatanishe kati ya hao. Mfano umepata watu wawili wanagombana, magurupu mawili yanagombana, familia mbili zinagombana, wewe kama muumini inafaa uwapatanishe, uondoshe ule mgorogoro, uondoshe yale matatizo, uondoshe zile chuki, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema waumini wote ni ndugu. Na ukiona watu wanagombana, wewe ni kuwapatanisha baina ya hao watu wawili. Au ukiona familia mbili zinagombana, wewe ni kuwapatanisha na kuwarudisha sawa. Lakini utapata baadhi ya watu, utaona watu wanagombana, lakini yeye ndio yasikia raha kuona vile vita vimechacha. Utaona watu wanagombana, yeye ndio yasikia raha kwamba yeye wache wamalizane, mimi ndio nipate uhuru, ama watu wamalizane, mimi ndio nipate kazi, nipate sifa. Baadaye wakishakumalizana ndio hapo naanza kujitokeleza. Itakuwa hatujafanya lile alilotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema sote ni ndugu, sote ni ndugu, si lazima tuzaliwe tumbo moja ama tuwe damu moja. Madamu wewe ni muumini na mimi ni muumini, sote ni ndugu.
Watu wanafaa washirikiane, lakini ukiangalia katika miji yetu imeharibika. Waislamu kwa Waislamu wanapigana, miji kwa miji inapigana, mitaa kwa mitaa inapigana, ndugu kwa ndugu wanapigana. Sasa umekuwa ule Uislamu hakuna tena. Na kiwa vijana watapotea wote, vijana wote wataharibika, basi jamii yote itaangamia. Ikiwa vijana wataharibika, ile nguvu ya jamii itakuwa inadhoofika, dini ya Kiislamu itadhoofika, kwa sababu dini ya Kiislamu nguvu yake ni mabarobaro. Mabarobaro ndio wenye kuisimamisha dini na kuipeleka dini ya Kiislamu mbele. Lakini ikiwa mabarobaro wote watapotea, mabarobaro wote wataingia katika uraibu, mabarobaro wote wataingia katika kuumizana na kuuana, Uislamu utasimamishwa na nani? Uislamu utapelekwa mbele na nani? Jamii itapelekwa mbele na nani? Sasa badala sisi Waislamu tuwe wamoja, tuwe tunapigania dini yetu, lakini sisi wenyewe Waislamu tuwe tunamalizana sisi kwa sisi. Asiyekuwa Muislamu kule anafurahi, kwa sababu asiyekuwa Muislamu yeye ndio anataka kutumaliza sisi Waislamu, apate kututawala, apate kutupelekesha na kutupa sheria zake za kikafiri tuzifuate. Lakini ikiwa sisi tutakuwa hatuna umoja Waislamu, basi kwake yeye ni raha asiyekuwa Muislamu. Ni lazima sisi Waislamu tuwe na umoja, tuwe na undugu, tushikane, ndio asiyekuwa Muislamu iwe hana njia, hana nguvu ya kuja kutupelekesha sisi Waislamu. Lakini asiyekuwa Muislamu ashajua Waislamu wenyewe hawapendani, Waislamu wenyewe wanamalizana wao kwa wao, Waislamu wenyewe wanachukiana wao kwa wao. Yeye kwake ni rahisi kuja kuwagombanisha, yeye kwake ni rahisi kuja kuwamaliza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia waumini wote ni ndugu, na watu wapatanishe wale ambao kwamba wanapigana ama wale ambao kwamba wameingia chuki, wanakosana familia kwa familia, miji kwa miji, mitaa kwa mitaa, ndugu kwa ndugu. Sasa wewe Muislamu, madamu ni muumini wa kweli, umeona pahali kuna chuki, watu wanapigana, jaribu kuyasuluhisha yale mambo ili Uislamu usimame kisawasawa. Na dini ya Kiislamu tumeambiwa innal islamu dinu rahma wal adl, dini ya Kiislamu ni dini ya rahma na ni dini ya uadilifu. Hii dini ya Kiislamu ambayo kwamba sisi tumejaliwa neema kubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi Waislamu, tumezaliwa katika Uislamu, tumekulia katika Uislamu na bado ni Waislamu. Sasa dini ya Uislamu tumeambiwa dini ya Uislamu ni dini ya watu kuhurumiana. Watu lazima wahurumiane. Ni dini ya uadilifu, watu wafanye uadilifu. Na dini ya Uislamu kuna mambo makubwa matano ambayo kwamba dini ya Uislamu ama Muislamu ni lazima ayalinde mambo kama hayo. Muislamu kuna mambo matano ambayo kwamba ni muhimu kwa Muislamu ayalinde mambo kama hayo. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni muhimu kwa Muislamu, yule muumini wa kweli, ni adini. Mwanzo mtu alinde dini yake, asikubali dini yake ichafuliwe, asikubali dini yake iharibiwe, asikubali mtu aharibu jina la dini yake. Ndiyo jambo la kwanza la Muislamu anafaa apiganie. Mwanzo mtu apiganie dini yake. Kisha jambo la pili, Muislamu ni lazima apiganie nafsi ya Muislamu mwenzake. Asikubali nafsi ya Muislamu mwenzake kuuliwa pasina sababu. Asikubali kuua nafsi ya Muislamu mwenzake pasina haki, kwa sababu Muislamu ni haramu juu ya nafsi ya mwenzake. Muislamu ni haramu kuua nafsi ya Muislamu mwenzake. Sasa kama wewe ni Muislamu, ni muumini wa kisawasawa, basi ukumbuke kuna mambo matano kwako wewe ni muhimu. Ni lazima mambo kama hayo uyafanyie kazi na uyapiganie. Jambo la kwanza, ulinde dini yako. Mtu anafaa alinde dini yake, apiganie dini yake isiharibiwe. Asikubali mtu ajitokeze achafue dini yake. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu alinde nafsi ya Muislamu mwenzake. Ulinde nafsi ya Muislamu mwenzako, usikubali nafsi ya Muislamu mwenzako iliyo pasina sababu, au wewe kuua nafsi ya Muislamu mwenzako pasina sababu. Kisha jambo la tatu ni mtu alinde mali yake na mali ya Muislamu mwenzake. Linda mali yako, usikubali mali yako iharibiwe, lakini mali ya Muislamu mwenzako pia unafaa uyalinde. Kama vile unavyojilinda wewe, unavyolinda mali yako, hata mali ya Muislamu mwenzako pia unafaa uyalinde. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, pendelea watu kama unavyojipendelea nafsi yako. Vile unachokipenda wewe katika nafsi yako, kile unachokipenda wewe katika moyo wako, hata mwenzako pia mpendelee vile vile unavyopenda wewe. Wewe hupendi kusumbuliwa, usimsumbue Muislamu mwenzako. Hupendi kudhulumiwa, usimdhulumu Muislamu mwenzako. Hupendi Kufanyiwa yoyote yale maovu au yoyote yale machafu, basi hata mwenzako pia usimfanyie yale ambayo kwamba hutaki kufanyiwa wewe, kwa sababu ndio utakuwa umefuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la tatu ni hilo ambalo kwamba mtu anafaa alinde mali yake na mali ya Muislamu mwenzake. Alafu jambo la nne ni mtu alinde heshima yake na heshima ya mwenzake. Madamu wewe hutaki kuharibiwa jina, basi usiharibu jina la mwenzako. Hutaki kuharibiwa sifa, usiharibu sifa ya Muislamu mwenzako. Kama wewe unavolinda jina lako, unavolinda heshima yako, unavolinda familia yako, hata mwenzako pia mlindie vile vile. Wewe hutaki kuharibiwa familia yako, familia mwenzako si haribu. Hutaki kuharibiwa jina lako, unataka watu wakutukuze, watu wakupende, na wengine pia watukuze. Isiyo wewe unataka kutukuzwa alafu unawakosea wengine. Unataka kusifiwa, wewe unakejeli wengine. Kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Kile utakachokifanya utalipwa hapa hapa kabla hujaondoka. Kile utakachomfanyia mwenzako hautaondoka duniani mpaka na wewe utafanyiwa. Kwa sababu wema hauozi na baya halisauliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani utafanya ovu basi Allah asahau kwamba mtu fulani alifanya ovu ashasahau. Lile utakalolifanya, lile utakalomfanyia mwenzako, iwe ni zuri au ni ovu, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala halifutiki. Ukimdhulumu mwenzako hautaondoka duniani mpaka na wewe utadhulumiwa. Ukimuua mwenzako hautaondoka duniani na mpaka wewe utauliwa. Ukimuibia mwenzako na wewe pia utakuja kuibiwa. Kile utakachomfanyia mwenzako kama hutofanywa wewe kitakuja kifanyike katika familia yako. Ukumbuke malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la sisi kuumbwa wanadamu tukaletwa duniani, lengo letu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu hayo mengine yote, dunia na mambo mengine yote yanafuata baada ushamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa utajisahau lengo lililoletewa wewe duniani, ikawa humwabudu Allah, humtukuzi Allah, hufuati sheria za Allah, wewe unafuata dunia tu na starehe za kidunia, ukumbuke utakuwa umeingia katika njia ambayo kwamba sio. Starehe hizo utazipata hapa duniani tu, lakini ukisha kuondoka hapa duniani, kesho utakwenda kukutana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia miji yetu inavyoharibika kila siku, ndo badala ndo ipungue, ndo kila siku kienda mambo yanazidi kuharibika. Na kila anainukia anaona ndugu yake mkubwa, anaona familia ama anaona ile jamii inavyokwenda, anaona oh, kumbe maisha wanafaa watu waishi hivi, basi na yule kijana naye anachukua zile tabia. Kwa sababu kawaida kijana mdogo akili yake huwa ni kali, kile anachokiona anarekodi kwa akili yake. Baadaye akishakuwa mkubwa na yeye anaenda kuyafanya. Kile utakachokifanya mbele ya mwanao kiwe ni kizuri ama ni kiovu, ukumbuke yule mwanao anakuangalia, lakini anaweka katika akili yake. Baadaye na yeye akishaanza kuwa kujifahamu, anaanza kuyafanya yale ulikuwa ukiyafanya. Kama wewe una tabia ya kutukana ovyo ovyo, mwanao anachukua tu yale maneno, baadaye na yeye anaenda kutukana. Wewe una tabia kujimbirilia tu maneno, kufanya mambo ovyo ovyo mbele za watoto, hujali, hujiheshimu wewe, ukumbuke na watoto baadaye watakwenda kuyafanya. Kisha uanze kujiuliza, huyu mwana amefundishwa na nani? Sijui amechukua tabia za nani. Usizunguke kumtafuta amefundishwa na nani. Angalia tatizo liko ndani ya nyumba yako, kwa sababu kijana wewe ndio unamlea, yuko ndani ya nyumba. Yeye anaangalia mambo yanayofanyika ndani ya nyumba. Kama nyumba ni nyumba ambayo kwamba inamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata kijana anakuwa ni mwema. Lakini kama nyumba inakuwa ni nyumba ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na kijana pia anakuwa ni muovu, yeye na pia atakwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe amemjalia taufiki yake kijana kama yule aongoke na aje aiongoze familia yake. Sasa ukumbuke wewe kama mzazi, kama utakuwa hukatazi ama unayafanya mambo, unaona mambo yanaharibika, mambo maovu yanafanyika, lakini kwa wewe umenyamaza tu, huongei, hutaki kukataza, hutaki kusema, ukumbuke kesho utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, sote hapa ni watunga na sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile tulichokitunga. Mzazi wewe ni mtunga wa mwanao, mume ni mtunge wa mke, baba ni mtunga wa familia, shehe ni mtunga wa wale imamu ni mtunga wa maamuma. Sote tutakwenda kuulizwa na kile tulichokitunga. Je, wewe ulikuwa ni mtu fulani, ulifanyia vipi cheo chako? Umekuwa kiongozi, je, uongozi wako umepelekesha vipi? Wewe umekuwa ni shehe, je, ushehe wako umepelekesha vipi? Uliongoza umma? Umekuwa ni mzazi, umebarikiwa kizazi, una watoto, Je, watoto wako uliowekeza katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini ikiwa tutakaa tutajisahau, kesho tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile ambacho kwamba tulichokitunga hapa duniani. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, man katala nafsa bighairi nafsi au fasadi fil ardi fakaannama katala an-nasa jamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema, mwenye kuua nafsi pasina haki, akaua nafsi bila sababu yoyote ya msingi, yani hakuna sababu ya yeye kuuliwa mtu kama yule ukamuua, basi wewe unaandikiwa na ukafanya ufisadi katika ardhi, unaandikiwa umeua watu wote. Sasa kama mtu mmoja dhambi yake ni kubwa, mwenye kuua nafsi moja tena kwa kusudi pasina sababu, huyo atakaa motoni milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema, mwenye kuua nafsi ya Muislamu pasina sababu, yani hakuna sababu ya yule kuuliwa Muislamu mwenzako ukamuua pasina sababu tena kwa kusudi, ukumbuke utakwenda kuingizwa katika moto milele. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kuua nafsi tena kaiua nafsi hiyo bila haki pasina sababu yoyote, ukafanya ufisadi katika ardhi, ikawa hakuna tena maelewano, ikawa watu wanatafutana kulipizana visasi kwa sababu ya mtu mmoja kumuua nafsi, kuiua nafsi ambayo kwamba haina, si haki yake kuiua, ukumbuke unaandikiwa madhambi yako, umeua watu wote. Yaani wewe ni kama umeua umma wote ukiua nafsi moja pasina sababu. Lakini hii kuua kwetu imekuwa ni kama mchezo siku hizi, watu wanauliwa ovyo ovyo pasina sababu. Mtu anamuua Muislamu mwenzake hata hajali, hafikiri kwamba huu ni Muislamu, hii ni nafsi ninayoiua, sina haki nayo. Mwenye kuua watu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah shatuandikia ni wakati gani sisi tutaondoka duniani. Sote tunajua tushapangiwa ni wakati gani wa kuondoka duniani. Sasa wewe unachukua kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaingilia kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuingiza katika moto wake na utakaa milele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu watasalimika kupitia yeye kwa ulimi wake ama kwa mkono wake. Huwezi kukataza kwa mkono, huwezi kutumia nguvu, tumia ulimi wako, wakataze, walinganie. Huwezi kuwalingania, waombe dua. Lakini ikiwa wewe ni Muislamu, hukuweza kukataza kutumia mkono wako, hukuweza kukataza kutumia ulimi wako, basi takuwa hujautendea Uislamu, hujautendea haki Uislamu wako. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema. Tuchukulie tu mfano, tuangalie vita vinavyoendelea vya duniani, Irani inavyopigana na hizi nchi mbili, wa Amerika na Waisraeli. Huna nguvu za kwenda kupigana kutetea wale Waislamu, lakini tumia ulimi wako kuombea dua, tumia ulimi wako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ushindi. Na hapa mambo yanaendelea katika miji yetu, miji imekuwa imeharibika, si Lamu si visiwani, mambo yamekuwa yote ni hayo tu, watu wanapigana bila sababu, watu wanauana pasina sababu. Unamuua Muislamu wenzako ukina ukichunguza sababu si sababu ya msingi. Ama unamuua mtu kwa sababu ndugu yake alifanya makosa, ndugu yake alimpiga ndugu yako, ama ndugu yake alimuua ndugu yako, unamuua ndugu yake. Yule ndugu yake amekukosea nini? Yule aliyefanya kosa ndo anafaa atafutwe, lakini sio sisi tunachukua amefanya makosa ni ndugu yangu, lakini wewe unakuja kunihukumu mimi. Tutakuwa tunafanya makosa, tumeua nafsi pasina haki. Na ukiua nafsi pasina sababu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema utakaa katika moto milele. Hakuna story kwamba wewe ulikuwa Muislamu kwamba utaingia motoni alafu utatoka. Madamu uliua nafsi pasina haki na hukutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwomba msamaha, ukumbuke utakaa motoni milele. Na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si moto kwamba tunaweza kuhadisia uko hivi utachomeka namna hii, si moto wa kuhadisia. Moto wa duniani wenyewe tu kuchomwa ni huwezi kukubali, ni tabu. Unamuona mtu aliyechomeka kwa moto unamuonea huruma, huwezi kumwangalia. Je, moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na sote hapa hatujui ni wakati gani tutaondoka duniani. Sote hapa hatujui ni wakati gani Allah atatuhitaji, kwa sababu kifo haupigiwi simu bwana, time fulani wewe tutakuja kuchukua, time fulani ndio time yako utaondoka duniani. Kifo kinakuja wakati wowote, sehemu yoyote, muda wowote, ukiwa na shughuli yoyote. Unaweza kufa ukiwa nyumbani, unaweza kufa ukiwa barabarani, ukiwa kazini, ukiwa msikitini, baharini, mashambani. Kifo kinakuja popote. Sasa inaangaliwa ni sababu gani ya kile kifo ambacho kwamba kimekupata.
Sasa kabla hicho kifo hakija kufikia, jiulize wewe Muislamu, wewe umezaliwa katika Uislamu, Waislamu wamejaliwa wana imani, wana moyo. Jiulize wewe Muislamu, jipigie hesabu yako. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanijalie ndio wakati wangu sahihi naondoka, nimejiandaa na kitu gani cha kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hilo ndio swali unafaa ujiulize wewe Muislamu. Wewe fanya maasi, muasi Allah, fanya unachokitaka, jione wewe ndo mbabe, wewe ndo mwenye nguvu, wewe ndo mwenye mali, lakini jiulize swali, Allah Subhanahu wa Ta'ala kanihitaji sasa hivi, naenda kumpelekea nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani naenda kumpelekea Allah? Ni zawadi gani nimejiandaa kwenda kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hilo ndio swali unafaa ujiulize kama muumini. Ama jichukulie, jipigie hesabu kwamba hii Ijumaa unayoswali leo ndio Ijumaa yako ya mwisho. Hutoona tena Ijumaa, familia yako hutoiona tena, marafiki zako hutowaona tena, uenda katika safari ambayo kwamba hutorudi tena huku. Ukisha kujipigia hesabu kama hizo, ukisha kufikiria mambo kama hayo, ndio kidogo utajenga hofu katika moyo wako wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe hutaki kufikiria mauti kabisa, hutaki kufikiria kwamba kuna nakufa, ndio pale unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dunia itakuteka, starehe za dunia zitakuteka. Ndio pale utakuwa unamwasi Allah kwa kila njia. Unamwasi Allah kwa njia hii, unaenda kumshirikisha Allah, unachukua nafsi za watu, unadhulumu mali za watu, hujifikirii kwamba utaondoka. Lakini ukumbuke sote tutaondoka. Wewe kaa tu ufikirie kwamba mimi nataka nimuondoe yule, nimuondoe na huu, lakini ukumbuke ile wakati Israeli na yeye atakuja kukuchukua, jipange, umejiandaa na kitu gani cha kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize ni kitu gani umeandaa cha kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba tutakwenda kuonana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mali yako hata kama ulikuwa tajiri namna gani duniani hayatokusaidia kesho siku ya Kiyama. Watoto wako umejaliwa, una kizazi, familia yenu ni kubwa, haitoenda kukusaidia siku ya Kiyama, isipokuwa mwenye ambaye kwamba atakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika. Na moyo uliosalimika sio kwamba moyo wako ni msafi. Moyo uliosalimika ni moyo ambao kwamba hakuna shirki, hujamshirikisha Allah. Ni moyo ambao kwamba hakuna hasad, moyo ambao kwamba hakuna kibri, moyo ambao kwamba hauna riaa, hauna maasi, ndio moyo ambao kwamba umesalimika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wazee wangu, ndugu zangu, wakubwa zangu na ndugu zangu, kaeni mufikirie. Sisi tusijisahau kwamba tumeletwa duniani kustarehe tu. Duniani tumekuja kwa msimu hapa, tumekuja na tutaondoka, ni wakati wowote. Na kifo haina kwamba mpaka uwe mzee ndio utaondoka, utakufa. Siku hizi chunguza, vifo vinavyotokea sana ni vya vijana mabarobaro, watu wanauana bila sababu, zinatokea sababu zisizokuwa za msingi, watu wanakufa. Kila mtu atakufa hapa, hakuna atakayebaki duniani. Lakini jiulize, wakati ule unaondoka duniani umejiandaa na zawadi gani ya kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu, kitu kikubwa ni watu waombe amani katika miji yetu, kwa sababu miji imeharibika, miji imekuwa hakuna tena amani, watu hawaaminiani tena, ndugu hamwamini ndugu yake, rafiki hamwamini rafiki yake, mitaa kwa mitaa haielewani, miji kwa miji haielewani, imekuwa amani hakuna tena, kwa sababu watu vijana hawana kazi, hakuna ajira wa vijana wa kuajiriwa, umaskini umetawala, kukosekana dini na elimu ya dini, ndio maana inapelekea yote yakafanyika. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aitie, airudishie amani katika miji yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe amani, atupe ufahamu wa kufahamu haya tunayofanya sio. Allah atupe ufahamu na hofu ya kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie amani kwenye miji yetu, atujalie amani kwenye familia zetu, na atujalie amani kwenye jamii yetu.